Ubarikiwa nawe sitoki, usiponibariki leo na mimi na moyo wangu ubarikiwe nawe, sitoki hapa usiponibariki Bwana na Baba, niko mbele zako Baba, usiponibariki
Ha?
oh,
Wapi? Wasia matatu.
eh, Baba nalia, bariki Bwana, sitoki hapa usiponibariki Bwana, naomba bariki Bwana, sitoki hapa.
Biashara ngapi namba?
Bwana, katika nyumba yako naomba unibariki, naomba uniinue, naomba uwe nami, naomba unisaidie, naomba uniokoe Bwana, naomba uniokoe, naomba uniokoe, uniokoe. Niko mbele zako Bwana, rahisi kunyenyekea, rahisi kubondeka mbele zako Mfalme. Setararara kusekana.
Yamekuinukia, maroho yamekuinukia, majini yamekuinukia, anga imekuinukia, hii mwezi wa 12. Aya, mambo yamekuwa mabaya. Wacha Bwana akutetee, wacha Yesu akutetee, atetee, tetea, tetea kwa jina la Yesu, kila maroho yote, Yesu, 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 Yesu.
Kuna walikuwa wamepanga miezi iliyopita, lakini sasa amejichipusha ili mwaka huu unaovuka uwe ushawajua maadui zako. Naona kuna wengine hata uliwakimbia, naona hata kuna wengine uliwanyamazia kwa sababu uliepuka na maneno. Mwanangu, wanakupiga vita, wanakupiga vita hao, wamekuinukia hao, wanakupiga vita. Oshakatara, naombea mtu aliye na roho ya vita, ninaonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho. Mwanangu, una vita, una vita, una vita, una vita, una vita, una vita. Raha seta, wingu la giza, wingu la vita, seta, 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 ondoa, seta, kamata, seta, kamata, seta, leba baba, seta hiyo, roho ya vita, seta hiyo, roho ya kuinukiwa, seta, ya mama, eka, eka,
Hawajaanza vita jana kama unavyofikiria, vilikuweko, lakini Bwana anasema yaliyo ya sirini hayatajificha. Si kwamba ulikuwa na hujui, ulijua lakini ukapuuzia. Sasa vimechipuka, vimechipuka kwa Kasawana, vimechipuka kwa kina Mevia, zimechipuka kwa Mawifi, vimechipuka
kazini, zimechipuka rakakaka. Vinapochipuka Yesu ameona, vinapochipuka Yesu ameona. Anataka sasa akuangamizie ukiona kwa macho. Riba baba, Yesu Baba, una uwezo na mamlaka wa kuangamiza wa wachawi, wa kuangamiza haya maroho, wa kuangamiza haya majini. Baba, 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 ninao ikamate hiyo roho inayotuma ya kujituma kwa watoto wako, kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa nyumba yako, kwa uchumba wako. Ayubu inao walikuwa wamejificha, wamejitokeza, wamejitokeza, wamejitokeza. Aya, mama mkubwa amejitokeza, ni mama ni mama ni mama amejitokeza, ndio huyo amejitokeza, hayo maroho yamejitokeza, hizo vita vimejitokeza kwa maisha yako, ndoa yako iko wapi? Nakuuliza wewe uliyeachwa, ndoa yako iko wapi? Watoto wako wamewacha wako wapi? Huduma yako uliyopewa na Mungu iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Yesu ameona, Yesu ameona, inakomboa maombi yako uliyokuwa unatuma, uliyokuwa unaomba, hiyo nguvu ilienda wapi? Ilienda wapi? Nakuuliza, nakuuliza wewe, upendo wa Bwana, nakuuliza leo ninadai vitu vyako, leo ninadai, leo ninadai. Roho ya Bwana amekasirika juu ya watu wa Yerusalemu, Roho ya Bwana amekasirika juu ya watu wa Israeli walioinukiwa na maroho ya kukataliwa, walioinukiwa na maroho ya kudharauliwa, walioinukiwa na maroho ya mateso. Yao, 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 yao. Yesu, ndio hiyo. Yesu, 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 Yesu.
Yule uliye naye anapanga kukuacha. Naona hiyo, anapanga kukuacha. Kuna ajenda, na hii ni madhabahu, hii ni madhabahu. Hawataki ukae na bibi, hawataki ukae na Bwana, hawataki ujenge boma. Wamepanga, walimaliza. Angalia, wanaokuja wanakuchezea weekend. Mwanangu, sio ni hali ya kawaida. Mungu wangu yuko, huduma yako ulikuwa na imani sana, Ulikuwa unaomba sana. Mwanangu, naongea na wewe mwanangu. Naongea na wewe mtoto wangu. Mtoto wangu naongea na wewe. Hebu kuwa na roho ya kubondeka. Naongea na wewe mtoto wangu. Hebu kuwa na roho ya kunyenyekea. Naongea na wewe mtoto wangu. Laini zako na Mungu zilienda wapi? Macho yako ya kiroho yalienda wapi? Unabii ulienda wapi? Ndoto zako zilienda wapi? Maono yalienda wapi? Maombi yalienda wapi? Huduma ilienda wapi? Kanisa lilienda wapi? Mungu alikuwa amepanga kujenga kanisa na wewe. Kuna madhabahu ilikuwa imeandaliwa. Yesu wangu, Baba, Baba, watu ni wake wa mabishopu lakini wameharibiwa. Wake ni watu ni wa mapasta, wengine ni wake wa viongozi lakini wameharibiwa. Mungu wangu, ninalilia na kulilia kwa madhabahu, na kulilia kwa madhabahu, nalia kwa madhabahu. Watoto wao walikuwa waone harusi, walikuwa waone harusi, lakini Bwana, kuna mimba za mapema zilitokezea. Hata mama alishtuka kwa sababu anataka umishwe. Mtoto wake amemlea aje kumsaidia, ameingia kwa mihadarati, asikizi wazazi, ashike Mungu, anadharau wazazi. Bwana, hii si hali ya kawaida, si hali ya kawaida. Huyu mama alizaa na uchungu, alitafuta kwa shida, alilia wakati mtoto wake ni mgonjwa, alitoka na mvua akaenda hospitali. Mungu, ninakulilia, nalia Baba. Ah, Yesu, ah, Baba, sitakubali hali, sitakubali, sitakubali, nakataa, nakataa mambo, nakataa, wamelia, nakataa, ninaona, nakataa, akamatwe huyo mchawi hapo kwa mizimu, akamatwe hapo kwa maagano, akamatwe. Amekaa na mganga, anashtaki kwa mganga, anakushtaki, anakushtaki, ameshikilia nguo, anaambiwa neno yote, anaambiwa neno yote, alafu ni rafiki yako, alafu ni rafiki yako, anakunyanyasa. Leo anapigwa, leo anapigwa, leo anapigwa, leo anapigwa. Ah!
Kwani huyo mwanaume alikuwa anatumia nyota yako? Kwani kuna watu walishikana nao walikuwa wanatumia nguvu zako? Walikuwa wanakutumia wewe? Mbona naona kuna mtu alikuwa anatumiwa? Kuna madhabahu moja alikuwa anakutumia. Hii laini hii. Kuna mzimu mmoja ulikuwa unatumiwa kwa sababu picha yako iko kule, nywele zako ziko kule. Ndio maana kila unalolipanga halifanikiwi. Kuna pesa yako iko pale. Wengine walipoteza, alipoteza ujauzito wake, ulitoka wenyewe. Ulipovunjika moyo, maagano yalikuinukia. Leo nateka nyara kila madhabahu, nateka nyara kila mizimu, nateka nyara wanaotumia akili zako. Wamechukua masomo, ameiweka kwa mtoto wake,
wameiweka kwake. Imani ilienda wapi? Pesa ilienda wapi? Kazi ilienda wapi? Reba baba, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Choma, choma, choma yo, anaachilia, choma yo, anaachilia, choma yo, anaachilia, choma yo, anaachilia, anaachilia, anaachilia nyota yako, maisha yako, huduma yako, watoto wako, ndoa yako, maisha yako, kazi yako, kuanzia leo, anaachilia, anaachilia moto.
Kuna masaa unatuma kwake, naye Mungu wa Ibrahimu anamwangusha hiyo time. Naonyeshwa kuna mtu ukifika masaa anaamuka, na hiyo masaa anakosa usingizi. Mnyama ametumwa kwako, mwanga amekuja kwako. Hii maroho ya angani, hii maroho ya angani. Utaona mtoto wako anashtuka, mtoto mchanga anashtuka, usiku anapiga nduru. Hiyo sasa ya angani, hiyo ya angani, hiyo ya angani, wanaokumilika kwa vioo, wanaokumilika kwa vioo, wanaokumilika kwa bahari, wanaokumilika kwa kibakuli, wanakumilika na maji ya baharini. Leo vioo navuta, maji na mwaga, vioo navuta, maji na mwaga, waliokuombea na mishumaa, hiyo mishumaa inaizima, waliokuombea wakikumwagia maji, hayo maroho inayatoa, ulinyakua nyota, ulichukua nyota na mishumaa yao na vioo vyao na maji yao ya baharini. Wewe mama, unaona mishumaa ilizungushwa, mishumaa ilizungushwa. Leo baba, leo baba, leo baba, leo baba, mishumaa ya kichawi, mishumaa ya ushirikina kwa maisha yako. Walichoma picha, walichoma picha, walitumia picha kwa hiyo mishumaa. Ulikuwa umeenda, ulikuwa umeenda, picha yako ikachukua. Aya, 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 aya.
Hii roho ya unabii, hii roho ya unabii, huu unabii wa mishumaa. Hautaniweza, hautaniweza. Utaachilia huyu mama, utaachilia watoto wako, utaachilia wewe, lazima utaachilia. Hizi nuksi zote ni zako, hizi mateso yote ni zako, hizi ni zote ni zako. Usidhani utaniweza, sitakuogopa, sitakuogopa.
Ninatumika kwao, lazima niwaokoe. Amekuja hapa, lazima waokolewe. Ayaya, leo ninabomoa. Aya, wanaosota. Aya, mafumani, maudi, ya mayai, ya makuku, hizo madhabahu, navuta vyungu, tunduru, mabakuli, hiyo maji, naona maji ya kilini, ya kilini. Kuna uchawi hapa, kuna uchawi hapa, kuna picha yako, kuna mtoto wako, kuna ndoa imeharibiwa. Mimi naona leo, ninaona hii bakuli itaokoa wengine. Ndio hiyo. Yesu, Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, Yesu, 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 ndio hiyo, Yesu, ndio hiyo.
Unafanya nini kwa mtomoko? Ulichimba nini kwa mtomoko? Ulichimba nini? Kuna watu wako kwa mtomoko, wengine wako kwa mwanga. Chupa ilizikwa pale, maroho ya mbare yanatuma kwako, maroho ya manyoka yanatuma kwako, maroho ya mifugo inatuma kwako. Hapa kwa mgomba unafanya nini mwanangu? Hapa kwa mgomba kuna mzee alikasirika kwa sababu ya migomba yake, anasema sitaki kuona mtu akikaribia hapa. Kwa kichaka, hata kuna ndoto unaota huko msituni. Unafanya nini kwa msitu? Maisha yako anafanya nini kwa msitu? Nyota yako inafanya nini kwa msitu? Mume wako anafanya nini kwa msitu? Watoto wako wanafanya nini kwa msitu? Kijana unafanya nini kwa msitu?
Maisha ya kuchanganyikiwa mpaka unafukuzwa na usiku, uko msituni, nyoka na kufukuza, maroho mengine, mang'ombe. Leo ninavunja hizi madhabahu, leo ninavunja haya maroho, kila roho ya msituni, ila roho ya mugomba, kabutomoko, rabababababa, riba mama baba, riba baba baba.
Hiyo bonde la mawe, hiyo bonde la mawe, hiyo bonde la mawe. Kuna mausiku hapa, kuna mausiku hapa, kuna vitu vya kikuni, kuna hii madhabahu ya pale Ukambani, hayo maroho ya kule Biuma, kule kule ulikozaliwa, kila kabila naona wengine waliwekelewa Wakikuyu kwa miti, rima mama madhabahu zote Baba Mijikenda wamefunga ndoa Baba, kila kabila naiona, wengine walilaniwa na mzee alikuwa anatafuna mtu akasema, wewe unajifanya mamako alilaniwa, babako alilaniwa, akaambiwa wewe hakuna kitu utafanya, hakuna kila roho kutibua, tibua kila maroho, choma kila maroho, shika
Saa zingine kuna kitu kwa koo yako, ukimeza mate hayapiti, ukiomba unakauka, mawazo yanachukuliwa. Hii roho lazima ibaki. Kuna masaa unaumwa na kichwa na moyo wako unakosa amani tu. Kila kichwa cha mapepo kinachorushwa kwako, unaumwa na kichwa. Saa zingine tumbo linakata, tumbo linakata, mguu unakufa ganzi. Naonyesha watu hapo. Baba, kila maroho, kila maroho, kila maroho, Unatamani maisha yako yawe na mwelekeo. Unatamani heshima na wewe. Asante. Kwa jina la Yesu pokea kile kilichoenda kikarudi na kile kilichofungwa kikafunguliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu, kwa kuwa umeniona, kwa kuwa umetuona.
Naja kwako Baba, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote pokea. Naja kwako yeye. Naja kwako Baba Yesu, Baba, naja kwako Bwana Yesu. Nipokee Baba. Waniona niko mbele zako Baba na nyumba yangu na watoto wangu nakuletea wewe Bwana. Naleta kila kitu jinsi nilivyo mimi. Na familia yangu, huduma yangu, maisha yangu, mke wangu, mume wangu, Baba, mizigo, mizigo, magonjwa ni mizigo. Vifungo ni mizigo, kesi ni mizigo, madeni ni mizigo. Baba, naja kwako, naja kwako Bwana, naja kwako. Unaniona Bwana, usiniache mwaka huu. Naleta kila kitu Bwana. Mwingine analeta dhambi zako Mwokozi, maisha yake, nyumba yake. Ee Baba, Bwana, naleta kila kitu kwako, kama nilivyoleta moyo wangu. Moyo wangu umebeba mengi, sitayaweza bila wewe.
Niruhusu nikubebe wewe, na ninapokubeba wewe Yesu, matatizo yangu yote yako na suluhisho kwako. Maandiko yako yananiambia ni utafute ufalme na mengine yote Bwana utanizidishia. Basi nimekuja kwako Jumapili ya leo, nisaidie, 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 nisaidie. Kila aliyekukimbilia Bwana ulimwokoa. Hata lini atakosa mwelekeo? Sio kwamba hapendi mwelekeo, lakini wanaokutana nao wanavunja mwelekeo wake. Basi wacha abaki na wewe Bwana, na hapo ndipo utamupa mwelekeo. Bwana, ni wewe tu namuelewa, ni wewe tu namjua. Bwana, wewe Baba, nahitaji wewe Yesu. Niko mbele zako wewe. Baba, nakulilia wewe. Baba, Baba, nakutegemea Bwana, nisaidie. Nina maombi na wewe, nina maswali na wewe, nina mipango na wewe, na nina mipango na mimi. Niko mbele zako Baba yangu wewe, ninakupenda. Unishikilie nisianguke, wachawi wananingoja, adui wananingoja. Usiniachilie Bwana, usiniachilie, usiniachilie, usiniachilie. Waliotuacha walisema ya kwamba tutawaangalia kama watafika mbali. Kuna watu ulitoka kwao wakakwambia wacha tuwaone. Kuna kinywa kinakuandama mwanangu, kuna kinywa kilitamkwa katika madhabahu za giza. Baba muondole. Ulipojua siri zao ukasema wacha nibaki na huyu Yesu, ukawa adui, lakini Bwana anakusaidia. Nakulilia Yahweh, Shalom, Daddy, Daddy. Yeah. Wacha Mungu akutakase na vinywa vibaya na madhabahu mabaya na maroho mabaya. Wacha Bwana akuoshe, akuoshe na damu yake ya utakaso. Acha Bwana akuoshe tu, wacha Bwana akuoshe, wacha Bwana akutakase kuanzia kichwa, kwa masikio yako uliyosikia maneno mabaya juu yako, kwa akili zako hata mambo mengine bado hayajatoka, kwa mdomo wako, kwa shingo yako, kwa mikono yako, kwa kifua chako, kwa tumbo, kwa migongo, kwa miguu, hata kwa ulalo, kila mahali ulipokanyaga ukasema vibaya, Bwana akuoshe kwa damu yake, akutakase. Damu ya tiririka, damu ya Bwana Yesu hadi sasa yatiririka, mimi nasema ye damu, damu inaniosha leo ya.
Bwana yangu na maroho mabaya na mambo mabaya na mikosi, maroho madhabahu mabaya, kila spiriti ya giza yawe initakase damu ioshe nyumba yangu we, watoto wangu we, maisha yangu Baba, pia huduma yangu we, maombi ya Roho Bwana. Hata sasa hata Yerusalemu. Kila mtu wako aliyefungwa na unamjua, apendi kanisa, akupenda, alikuchukia. Kila roho aliyerushiwa ikaondoke kwake, akajitambue. Kwa jina la Yesu. Rababozai. Kwa jina la Yesu. Kila aliyekamatwa, hii damu ianze kwa utosi. Hii damu iliyojaa nguvu na mamlaka, hii damu ya Roho Mtakatifu ikatakase mwili wako, ishuke, ishuke, iondoe kila uchafu wote, iondoe laana, makosi, mikosi, mikosi, manuksi. Hauinuki kwa nini? Haubarikiwi kwa nini? Haufunguliwi kwa nini? Kila kizuizi na kila roho. Hata mtu wako amezuiliwa, mume wako amezuiliwa, uchumba wako umezuiliwa. Alikuwa amekuahidi mwaka huu. Oh Jesus. Alikuwa ameahidi mwaka huu anaenda kukutolea mahali. Ulikuwa na mpango mwaka huu ufanye kazi, lakini mwaka ujao hautafika. Hata vile ambavyo unakaribia huo mwaka, kuna simu utapigiwa, utavuka ukijua sasa Bwana amejibu maombi. Haijalishi ni simu ya aina gani, wewe unajua tatizo lako. Mimi nalipeleka mbele za Bwana, mimi nakupeleka mbele za Bwana. Usifikirie vile mtoto wako vile atasoma. Bwana ametayarisha mipango, ametayarisha sponsor. Atasoma shule, watu wakisikia watashangaa. Oh my Lord. Kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni huduma yako mwaka huu, kuanzia sasa, vile Mungu amekuona, jua tu sasa ni wakati wako wa kuinuka. Na kama ulipanga Mungu akuifungulie madhabahu, sasa atakaye kuelewa udhaifu wako, Mungu amepanga na nimeona hiyo. Kuwa na imani tu. Ajenda ya mwaka huu iliyoharibu imevunjwa, sasa ni kuendelea. Waliodhani hautainuka, Mungu amekuacha akaoa mwingine, sawa tu, sawa tu. Anakupiga vita mpaka kwa watoto wako, sawa tu, sawa tu.
Baba, ninainama mbele zako tukiwa tunafanya ibada yako na watu wako, na unajua mahitaji yao, unajua, ndio maana unafanya ibada na wao. Ibada ni yako na wao, hii ibada ni yako na watoto wako. Najua Baba unafanya ibada na wao, najua vile unawapenda, najua vile unawaombea, najua vile unawawazia mema kinyume na maadui. Najua vile naomba, vile nawaza, unajua wewe. Ulisema kabla hajaomba huyu mtoto wako anajua. Mungu unajua. Anung'unikie nani kama sio wewe? Nakuomba, anakuomba Baba. Hajawahi kuacha kugeukia kwenda kwa watu. Alisema hatawahi fanya tena ushirikina, hatawahi shika tena ushirikina, nitabaki na huyu Yesu. Ni mengi yako moyoni. Yesu msaidie. Nakuombea kwa Mungu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Moyo wangu nataka nikujue zaidi na zaidi Bwana, zaidi na zaidi Baba. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu moyo wangu. Karibu Baba. Baba karibu katika maisha yangu. Fanya makao ndani yangu Baba. Nitawale, tawala watoto wangu, tawala nyumba zangu, tawala Baba, tawala, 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 tawala Bwana. Baba watawale, watawale, watawale wewe, watawale Bwana, watawale Bwana, watawale, utawale, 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 utawale Bwana, utawale, fanya makao ndani yake. Oh Baba, oh Baba, fanya makao ndani yake Bwana, fanya makao ndani yake, fanya makao Bwana, uongoze, utawale wewe, utawale Bwana, utawale. Baba yetu uishie milele, uliyejaa rehema tele, na wote wanaokukimbilia umewasaidia. Asante Yesu kwa ibada hii ambayo Bwana malaika wako na wewe, ambaye Roho ulisema ni msaidizi katika ibada hizi zetu, ambaye Roho ni wewe mwenyewe, maana ulizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana, Roho wako ndiye anayetuombea, Roho wako ndiye ambaye Bwana anatuongoza ibada hii. Wacha huyu Roho akatusaidie kanisani, atusaidie maishani, atusaidie manyumbani, atusaidie watoto wetu, atusaidie kwa kazi, atusaidie. Roho tunayemwomba Bwana, wacha akajidhihirishe katika maisha yetu, wacha akajidhihirishe katika huduma zetu, wacha akajidhihirishe tunapomwita mahali popote. Bwana, kumbana na hoja ya watoto wako. Ulisema Baba, tunapokutana wawili watatu, unakuwa katikati yetu Bwana. Bariki kila mmoja, unaponya kila mmoja, unafungua kila mmoja. Nguvu zako zimetawala mahali hapa, Roho wako ametawala mahali hapa. Wacha ukawatendee miujiza watoto wako, wacha ukawafungue watoto wako, wacha ukawabariki watoto wako, ukawaondolee hizo vita katika maisha yake. Kuna vita anaviona na vingine hata havioni. Kuna vita anavyovijua na vingine havijui. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu unayeona yote, utamsaidia hata yale asiyoyajua. Katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Haya yote tumeyaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Baba wa mkombozi wa maisha yetu. Na kwa sababu ni Yesu aliye hai tunayemwabudu mahali hapa, sote Baba tumeungana na kukubaliana kwa pamoja ya kwamba tumeomba Baba kwa jina lako, tumeomba na hata kuamini. Tafute.